Shalom kwenye uko mpendwa. Mungu awe pamoja nasi tena kwa wakati huu. Mungu ametujalia kuwa wazima, hatujue tumsifu kwa hali gani, lakini kwa moyo wangu wote inamrudishia utukufu wake na sifa na heshima na shukurani daima. Wewe ambaye tayari umejiunga nasi kwa kipindi hiki, Mungu akubariki. Unayosikiliza ni Christ Well Voice, Kristo njia ya uzima wa milele. Karibu tena uwe pamoja nasi wakati huu wa dakika ndogo, tuchangie neno la uzima liwezalo kusaidia maisha yetu. Ninafurahi sana kuwa nawe na ninaamini utakuwa makini kusikiliza neno la uzima. Karibu tena, sogeza kiti, kokota Biblia yako, fungua maandiko matakatifu. Tutaongelea neno linasema chuki. Ninaposema chuki, wengine wasemaji wa Lingala au wazungumza Lingala wanaita kanda, nongo moyoni. Kwa Kiingereza ninaita grudge. Grudge, hii grudge hii ndio tutaongelea neno grudge, rancune kwa Kifaransa. Karibu sana tena sana, Mungu awe pamoja na wewe. Soma kitabu kitakatifu katika kitabu cha Mambo ya Walawi, Walawi sura yake ya 19 mstari wake wa 18 tu. Ninasoma katika jina la Yesu Kristo. Neno la Mungu linasema ifuatavyo: usilipize kisasi wala usiwe na chukio, yani chuki kwa Kiswahili kingine, la siri juu ya wana wa mtu, juu ya wana wa watu wako, lakini penda jirani yako kama wewe mwenyewe. Mimi ni Bwana. Amen. Narudilia kusoma. Usilipize kisasi wala usiwe na chukio la siri juu ya wana wa watu wako, yani wana wa Israeli, lakini penda jirani yako kama wewe mwenyewe. Mimi ni Mungu, yani mimi ni Bwana. Amen. Ninakupa fursa hii tena uwe ukitulia, tuchangie hili neno ambalo linagusia neno grudge, chuki. Ninapoongelea chuki, siongelee chuki ambayo Wafaransa wanaita haine, lakini naita kama kanda, nongo ambayo mtu anaweka, na hii inakuwa ni hazina, ni hakiba kwa watu wengi leo. Wameiweka moyoni na anaweka, anatia na kufuli, anajua hapa okay, tutaonana kwa mlango wa mbinguni. Kwa Kifaransa wanasema tu ne te vengeras point et tu ne garderas point de rancune contre les enfants de ton peuple. Tu aimeras ton prochain comme toi-même. Je suis l'Éternel. Amen. Tutachangia hili neno linaitwa rancune, grudge. Hii ni chuki ambayo ina chanzo fulani. Kuna watu walipitia maumivu na wakaweka rancune, na ikawa kama utajiri wake, anajua kama hapa ndio ninapigia kifungo kabisa, anaweka, anajua kama hapa hata iwe nini, hata mbingu zishuke, anaweka. Nasema Walawi 19:18. Tutaongelea neno hili, lakini litakuwa na maneno yatakayofuata. Tutaongelea neno kisasi na tutaongea neno la mwisho msamaha. Maneno matatu: chuki, kisasi na msamaha. Haya mambo tutaenda kuona kwamba yana vyanzo. Chanzo ya hii chuki ni nini? Kuna chuki inakuja na chanzo. Ulimkwalia mwingine, ulimchukiza, ulimkwaza, akaweka nongo. Na hii nongo ndiyo tutaongelea, ambayo watu wengi wamekalia kama kiti. Watu wengine wameipeleka begani, wengine kichwani, anajua kwamba hili ni fungo lake kabisa. Wengine analifungia kiunoni, ni kamba yake amejifungia. Tukinapokuwa tukiongelea neno hili, neno kanda, neno nongo, hii ni chuki ambayo ina mpango. Hii ni chuki ambayo inarudilia.
Hii chuki, kuna mara kuna chuki nzuri, unasema ninachukia mabaya. Maana hata Mungu wetu anachukia mabaya. Mungu wetu anachukia machafuko, anachukia dhambi. Kuna chuki ile, chuki iliyo nzuri ya kujiepusha na mabaya, kujiepusha na ushirika ubaya. Una sababu na haki ya kujiepusha na kuchukia mabaya, upende mema. Hii chuki ambayo tunaita, ninaweza kusema it is like a feeling. Hii feeling iko a persistent feeling. Ni hisia inayodumu ndani ya mtu. Ni hasira. Yaani hii inakujaga kama hasira. Na ile hasira inapokuja inachukua nafasi, inabakia. Unakuwa unajisikia tu ile hasira iko narudilia. Uko unajisikia kama ujisukume tu fanye kitu. Inaenda kusukuma kwa kisasi, kulipiza kisasi. Ikiwa haukupata neema ya kusamehe. Kama haukusamehe, yani hii chuki, hii nongo inabakia. Ni hasira iliingia kama hasira. Ulifika wakakukasirisha, walipokukasirisha ile hasira ikabakia. It is a feeling, a persistent feeling. Ni kama hasira inaingia na inabaki. Unakuwa unajisikia kama muda wote kama haujalipiza kisasi hautalala. Kama haujalipiza kisasi hautapumzikaka. Mtu alikukosea na wewe unasema mpaka na mimi ni mrudishi yake njoo nisinzie. Watu wengi wako hivyo. Yaani kama hajalipiza hawezi pumzika. Lakini nikwambie kwamba hata ulipize hautapumzika. Na yawezekana ukilipiza njoo unajifunga zaidi kuliko jinsi ungesamehe. Amen. Watu wengi sababu ya kuweka hii nongo, maisha yao inahatarika, inafika hata wengine wanajitundika. Wengine wanakufa kifo cha kutatanisha sababu ameweka hasira. Hasira inaingia kwa muda, ikikawa inaenda kuwa hii nongo ya chuki. Amen. La colère peut venir spontanément, mais une fois que la colère persiste, elle donne naissance à la rancune. La rancune donne naissance à la vengeance. Hii hasira, hii chuki inakuja kama hasira, la colère. Nimewahi kuambia wana wa Mungu, angalisho na kuchukua uamuzi wakati wa hasira. Kama hautaki ujute maisha yako, epuka uamuzi katika hasira. Amen. Kama walimu wa neno la Mungu, acha tena tujitokeze kuambia wana wa Mungu, epuka uamuzi katika hasira. Mama uliye katika ndoa, epuka uamuzi katika hasira. Baba wa familia, epuka uamuzi wakati uko katika hasira. Chukua muda kwanza, weka hata maji kinywani, usiseme wakati una hasira, maana maneno utakayoyasema utayajutia baadaye. Na ndiyo maana hii hasira wakati inakuja, inaweza kuja ikiwa na sababu. Na ndiyo maana nakwambia hii hasira inapokawa inaenda kuleta hii chuki iitwayo nongo. Ile unakuwa unasikia iko narudilia, iko inarudilia, ni kama ishaka kuwa jiwe la kukualia moyoni mwako. Na hii Mungu anaambia watoto wa Israeli kwamba neno la Mungu linasema tu ne te vengeras point, usilipize kisasi. Ya pili, et tu ne garderas point rancune contre les enfants de ton peuple. Makanisani mwetu wangapi wanaepuka kujilipizia kisasi? Wangapi katika jamii zetu ambao wanajua kwamba si vizuri kuwekeana nongo? Kwa nini makosa zisizosamehewa watoto wa Mungu wanaojizani waenda mbingu ndio wameweka sana nongo moyoni kuzidi hata wapagani? Nimekuambia kwamba chuki, kuna chuki ya mabaya. Unajiepusha kabisa na mabaya. Unajiepusha na mtu ambaye unaona huyu mtu nikiendelea naye ni mtu hatari kwangu, inabidi nimwepuke sababu ninachukia matendo yake, na unaenda kando. Lakini sasa hata hiyo chuki ya ubaya wake iko, huyo mtu akiwa na shida usiache kumsaidia, kwa kuwa sio yeye unachukia, unachukia ubaya iliyo ndani yake. Usiache kumwambia jambo ndugu, ile ubaya iliyomo ndani yake ndiyo unajiepusha nayo, na hiyo ni chuki ambayo inakusaidia wewe kulinda maisha matakatifu.
Hii chuki ya hasira njo inayoleta nongo, ndiyo nataka tuongelee kama waenda mbingu. Tujitahidi sana, kila mtu atumike nguvu dhidi ya hii chuki. The more you hold grudge, the more this feeling will affect your life. The more you hold grudge, the more you can even get a high blood pressure. Yes. The more you keep this grudge for so long, the more you refuse to give it up. The more you can't forget and forgive, the more you are affecting your future. Amen. Let it go. Hii grudge hii rancune ndio tuongelee, na napenda nikwambie uitofautishe na chuki ya kawaida. Hii inakuja kwa hali ya chukizo la liletalo hasira. Sasa ile hasira inabakia. Hii chuki, kuna chuki ndio unakuta unachukia lakini hauna hasira. Lakini hii chuki ya hasira, it is a persistent anger. The persistent feeling has taken a great place, a wide space in your heart. It has even set on the bottom of your heart. Inaikala, inapoikala inakusubiri wewe. It is sitting down inside of you. Na wewe unawaza uko huru, lakini uko mfungwa wa ule mwiba, imeingia ndani yako. Amen. Mtu anapanda na ndege, anajua anawekea mke wake, ulinifanya hivi na mimi kule tuendako nitakukomesha. Ulinifanya hivi mume wangu, kule kwenye tunaenda nitakuonesha. That is a grudge. Na Yesu akija, hakuna nafasi utaenda na hiyo nongo, ni mzigo. Amen. Njia ya mbinguni ni njia nyembamba, hamupite mizigo, hamupite migogoro. Na huu mgogoro wa nongo ni mzito sana kuzidi jiwe la tani moja. Ni mzigo mzito. Hii nongo hii, this grudge in you, it is wet, it is very wet, kiasi haiwezi kukuacha utembee ukiwa huru. Unaweza kuwa uko mtumishi wa Mungu, lakini kama wewe unadhani kwamba hiyo nongo unaweka njo hekima, maisha yako itakuwa hatarini, sababu kiasi unaweka nongo dhidi ya wengine, kiasi unajifungia mlango wa mbinguni. Tunaongelea habari za grudge, rancune, nongo, kale unakoweka kale kachuki kahasira, na unajisikia kama ungefanya kitu, unajisikia kwamba ungelipiza kisasi. Na ndio maana nakwambia hii grudge inapushe ku revenge if you don't forget, if you don't let go. Kama hautaachilia hii unapoiweka sana, kuna siku itakubomolea, kuna siku itakuweka gerezani, kuna siku watakufunga juu ya hiyo nongo, sababu shetani naye iko naichochea. Huwa nasikia kanarudi kila mara, kila mara. Mbona umezungukwa na baraka lakini hauna furaha? Sababu unaweka mbegu ya shetani ndani yako. Na kila mmea ambao haukupandwa na Baba utangolewa. Toute plante que notre Père n'a pas plantée sera déracinée. Je viens déraciner cette plante de rancune en toi au nom puissant et glorieux de Jésus-Christ. Nangoa ile mbegu kwa jina la Yesu, wekwe huru ili maisha yako isihataike, ili usiende gerezani sababu uliweka nongo. Ili kesho wasikuite mchawi tu sababu ya nongo uliyoiweka, na ile nongo inakufanya unateseka sana kuzidi mwenyewe unaiwekea. Kwanza mwenyewe unawekea ile nongo hajijui. Yawezekana yeye anasinziaka, we au sinzi yake hata sababu unaweka mzigo mzito. Chukua mzigo wa Yesu, tuwe mzigo wa nongo, mzigo wa chuki, tua, pokea mzigo wa msamaha kwa jina la Yesu. Amen. Unaweza soma sana lakini unateseka ikiwa una moyo wa kuwekeana nongo. Unaweza kuwa na huduma kubwa na unaweza kuwa una heshima nyingi, unaweza kuwa na cheo, lakini kama uko wa kuwekeana nongo. Na wengine huwa wanajikamata wao ndio watakatifu.
Na wengine sababu ya cheo, anajua kwamba cheo kinamfanya hawezi hata kusamehe au kuomba msamaha. Na kiasi ile ile cheo inampatia hali ya kujihisi kwamba watasikiaje mimi ndio ninaomba msamaha. Ah, mimi ni baba, mimi ni baba wa nyumba, siwezi omba msamaha. Wewe unadhani kwamba wewe ni baba, lakini mbele za Mungu sote ni wana wa Mungu. Kwa wana wale ambao wanatarajia uzima, waliopokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wao, wamefanyika kuwa wana. Na sote tutahukumiwa kama wana na Mungu kama baba. Mungu anatuchukua kama baba, wana, yeye ni baba yetu. Na utaona oh, mimi ni baba, siwezi kusamehe. Wengine sababu ya umri anasema, ah, mimi siwezi omba msamaha, niko mkubwa, yule ni mdogo kwangu, siwezi muomba msamaha. Bado uko mfungwa, na kama una nongo, waliokukosea wako wengi, na kiasi wote unawawekea kiasi unajifunga. Na acha nikwambie kwamba kila kovu kwenye mwili wako ina kumbukumbu yake. Chaque cicatrice sur ton corps a son souvenir. Mais ce qu'il faut pour te libérer, il faut dire kwamba hapa uliumia na mti, hapa uliumia na kisu, hapa uliumizwa na mtu akakunyota, hapa uliumizwa na mtu akakupiga chuma. Ile yote, kila utakapoona kila kovu inakukumbusha kitu. Lakini kila ambacho kitakacho kusaidia wewe kuwa huru ni kujua kwamba yamepita. Amen. Ninaamini naongea na wana wa Mungu wanaosikia. Walio tayari kujifunza watajifunza. Walio tayari kwenda mbingu wataondoa mioyo za nongo na wataacha vyeo vyao chini, wanyenyekee. Aliyenyenyekea kwa ajili ya wote ndiye ainuke. Na neno la Mungu linatuambia katika kitabu cha Yohana kwamba mimi nishuke, Yesu Kristo ainuke. Pale naamini ni Yohana 3:30. Mimi nishuke, wewe uinuke. Mtu wewe kama unaamini kwamba inatakiwa wewe ushuke, Kristo ndani yako ndiye ainuke, uko mubarikiwa. Lakini kama kale kakiburi, hako kakiburi kana kufanya wewe kujihisi kwamba wewe ni mkubwa na inabidi uwekeane nongo, inabidi uwekeane ile chuki, sababu unajidhani kwamba uko mkubwa, haitakusaidia. Nasema Yohana 3:30 ndiyo ni hiyo hiyo. Il faut qu'il croisse et que je diminue. Yeye ainuke mimi nishuke. Lakini sababu ya moyo wa nongo inakutilia na kiburi, inakutilia na hasira ya saa yote, inakutilia na makali, na kila mara ukiona yule ambaye unamwekea nongo unasikia kama watu wote wangetoka umurukie basi mumalizane. Akisema katikati ya watu unasikia yeye, wewe hakuna kenye ule ambao unawekea nongo anaweza kusema, hata aseme neno gani, unasikia kama bora ni kudharau tu pale, nikuachilie, nikuachie hapo hapo tu tumalizane. Sababu na nongo, yule ambaye unawekea nongo hakuna kizuri anaweza kufanyia, hakuna kizuri anaweza kusema, hakuna chochote anaweza kulipa kama wewe haujisikie tu kumwachilia. Nimesema vizuri, hii nongo ina hatari yake. Na hatari yake ni kwenda kwa mauaji au kukugonjwesha wewe, au inakupeleka wewe kufungwa, inakupeleka wewe kukosa furaha, inakupeleka wewe kukosa amani. Kwenye wengine wanashangilia, wewe unakosa furaha sababu nongo iko. Uko unaona filme ya yote alikufanyia sababu na nongo. Neno la Mungu pale Walawi 19:18, neno la Mungu natuambia msilipize kisasi na msiwekeane nongo, msiwekeane chuki kati yenu nyinyi kwa nyinyi. Hii hisia ya hasira uliyoiwekeana kuna miaka 20, achilie. Achilie. Na unapoiachilia ina umuhimu wake. Hii kuiachilia inakusaidia wewe urudishe furaha yako. Tu restaures ta joie. Ya pili, inakusaidia katika maombi yako, uombe ukiwa na moyo umefunguka. Kuna wengine iko naomba, anadhani kwamba iko naomba, kumbe iko kama mwenye iko naota. Alishaanza laani yule mwenye ana chuki naye, anaanza laani yule mwenye anawekea nongo. Unadhani kwamba hasira yako utaiunganisha na ya Mungu? Mungu ni mtakatifu. Na kuna wengine sababu ya cheo anadhani kwamba anaweza kusimama anaanza laani taifa la Mungu. Kama wewe silaha yako ni kulaani taifa la Mungu, Wakati una nongo au wakati una hasira, wewe unafananishwa na Balaamu, Balaamu nabii mwenye rushwa. Alikubali rushwa ya Balaki. Tusiwe hivyo hasira juu najua mimi ni mtumishi wa Mungu nianze laani wengine. Sikuitwa vile, hatukuitwa kulaani, tumeitwa kubariki kwa jina la Yesu. Amen. Mungu wetu atusaidie. Neno lingine, hii kuachilia au kuondoa hii nongo inakupa amani ya roho. Nasema una restore, inarudisha furaha ndani yako, tabasamu yako inarudia, unasikia maisha yako inakuwa kama kawaida, unakuwa kama umeshusha mzigo. Nilikuwa nimeteseka, nilikuwa najiuliza nini nanitesa. Siku liamua kuachilia na ndivyo siku lipata furaha, sababu yule mwenyewe unawekee hajijui, wewe ndio unalemewa. Wewe ukimwona wewe unasikia unasongwa. Nawezekana alikwambia kumsamehe, lakini unaweka nongo. Tutaenda huko tutakapoingia kwa hali ya kisasi. Leo tunaongelea tu habari za hii chuki ya hasira, hii nongo, hii inayowekwa ambayo unaithamini sana, unaipakana mafuta, unaamka unajua kwamba hiki ni kitu ninathamini, lakini achilia kwa jina la Yesu. Amen. Ya tatu, amani ya roho. Amani ya roho haiji kwa hela, haiji kwa elimu, haiji kwa kuwa katika nchi nzuri, haiji kwa kujaza gala chakula, hata ujaze depo haiwezi leta amani. Kuna wenye wako na pesa na wana vyakula vya aina zote, lakini wako su regime, wanaviangaliaka tu. Mnyumba mko chumvi, lakini hawezi hata lambula. Mnyumba mko sukari, hawezi ihonja, amekatazwa. Bado una neema, sifu Mungu. Ondoa hii nongo, utapata amani ya roho. Amani ya roho na inakutunza. Jambo la nne, inakuepusha na magonjwa ya moyo. Inakuepusha na magonjwa ya moyo. Ya tano, inakuepusha na kukosa usingizi. Insomnia inawajia wengi, iko narudishaka tu. Iko nasikia kwamba hata mwenye mkono ungemuingiza kisu. Sasa ukiingiza kisu utawaza unapumzika, kumbe ndio unajiweka kamba. Achilie. Tusiwekee wenzetu kanda, tusiwekee nongo, tusiwekee chuki. Na hii chuki uangalie ilikujakaje. Hata huyu mtu yeye amefunga masikio hakujali, wewe achilia, ujipe wewe mwenyewe amani. Amen. Hata mtu kagusa huduma yako, isikuumize ile huduma. Sio huduma yako, sio kazi yako, ni kazi ya Mungu. Jipe amani, ujitunze. Mungu ndiye alikuita na yeye ndiye anajua atakavyokusaidia. Hata mtu kagusa sifa zako, usiweke ile hasira sana, itakuua. Neno la Mungu linatuambia tusimupe shetani nafasi. Amen. Na unapokuwa na chuki, jua lisizimike bado una ile chuki, maana ikikawa hasira tafadhali. Ukiwa na hasira, Waefeso 4:27, tusome pale. Unapokuwa na hiyo hasira, ukiiweka sana, jua likizimika, inaenda kuwa sasa chuki ambayo tunaongelea hii nongo. Na inapoendelea sasa, wewe inaenda kukutesa. Sasa usiiweke kwa muda mrefu ili uwe mwepesi. Parapanda ikilia usiku, uwe mwepesi. Maana akili yako hata ulitandika mashuka mazuri haitakufanya wewe ubomoe manjanja uende mbinguni. Hapana, kitakachokusaidia, kitakachokuwa mwepesi ni moyo safi. Heri wenye moyo safi, maana watamuona Mungu. Mahali pangapi wanatuambia habari za moyo safi? Moyo safi utakuwaje na moyo safi wakati una nongo? Heri wenye moyo safi, maana watamuona Mungu. Visa ya kwenda mbingu ni moyo safi. Ondoa hii nongo, usiweke hasira. Nimesema wa Efeso 4:27, wala msimupe ibilisi nafasi. Ukisoma hapa 25 na kuteremka hadi 25 na 7. Hapo wametuambia habari ya hasira. Jua lisizimike ukiwa na hasira, ili usimupe shetani nafasi. Ile hasira itaenda kumupa shetani nafasi. Ile chuki unaweka itamupa shetani nafasi. Mwisho utamalizia na kalamu. Mimi nasinye ile iishe. Kama ni ndoa iishe, sababu nijisikie kama ile hasira inatoka. Haitatoka, ndio itaongezeka au itafuatana na majuto. Wengine sababu ya hasira ni uwe tu nipumzike, nimpe sumu basi, au siwezi msaidia. Na kuna mwenye aliona na mtoto wa jirani anaingia mumaji, anapelekwa na maji ya mvua, anasema siwezi msaidia ule mtoto, mzazi wake alinikosea kana, anasindilia hapo hapo. Utaenda mbingu ya wapi? Ingawaje huduma yako, ingawaje sauti nyororo ya uimbaji, ingawaje wewe unasifika kwamba wakati haukuja ibada kabisa ni ya uvivu sababu haukuja kanisani, wewe utaingia mbingu ya nani, mwana wa Mungu? Hasira, chuki, nongo ambayo watu wameiweka, achilia uwe huru. Na wamesema vizuri, hata hawakuja kuomba msamaha, wewe tu let it go. Napenda mtu ambaye anaona mambo kama haya, na zaidi kama uko wa kuachilia. Wengine wanakuonaka kama uko mubaya sababu hawakuelewi. Kama uko wa kuachilia, wengine wanakuogopa, wanaona kwamba inawezekana kuna kitu unaandaa kesho, sababu hawakuelewi. Kama uko wa kuachilia, wengine wanaona kama uko mnafiki. Jinsi gani wanaweza kukufanyia hiki wakisubiri utafanya hivi, lakini wewe unaiacha. Achana naye tu. Mtu ambaye ana moyo mkuu ni mtu wa kudharau mambo yaliyo madogo, hata yawe makuu, anaona kama yote ni madogo kwake. Amwache. Daudi wakati Shimei anamchekelea, wanamwambia simuue, achana naye, Mungu kamruhusu. Alikuwa na moyo mkuu, mtu kidogo lakini moyo mkuu. Shimei mumwache, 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 ni Mungu amemruhusu kwa wakati ule. Njo ule ambaye mnaishi naye hata kuelewa, atajua uko waje, atawaza wewe una mizigo mingi sana, kumbe wewe unakwaka vinakuja tu unaviacha vinaendelea. Mto haujaage, mto unaweza kufurika kwa dakika na unaenda. Na wewe mwana wa Mungu uwe kama mto, uwe kama mto, hata ujae kwa hasira saa hizi, saa ingine ni kawaida, na wenye kuvuka utajivukia zako, unaanza tena kutabasamu sababu haukuweka nongo. Ninaamini kwa mafupi haya wana wa Mungu waenda mbingu wamesikia, sababu hii itakupa amani na maadui zako. Yesu alijua kwamba moyo wa mwanadamu ukiendelea kuweka mizigo juu ya mizigo, gala lako linaendelea, storeroom yako inaendelea kujaa, moyo hautasiporte, moyo wako hauwezi kustahimili yale yote, utachoka. Na moyo wa mwanadamu ukichoka unaingiza magonjwa. Akasema katika kitabu cha Mathayo 5, soma Mathayo 5:43 hadi 44. Ukisoma pale, Yesu amesema tuwasamehe maadui zetu, tuwatendee mema wanaotutendea mabaya na tuwaombee. Na ndio maana nikwambia, wakati tunaondoa nongo moyoni mwetu, maombi yetu yanapata kibali mbele za Mungu, sababu tunajifungulia mlango, kwa sababu moyo ni wa furaha. Le cœur joyeux est un remède. Moyo wa furaha ni dawa. Mama, moyo wa furaha ni dawa. Baba, moyo wa furaha ni dawa. Ukileta ile hasira, ninakujia kwa uwezo wa jina la Yesu. Mungu akusikilie huruma, akupe uwezo na mamlaka ya kuondoa ile nongo unayoiwekea yule mama, yule baba, yule kaka, yule mwenzako Mkristo, yule mwenzako mtumishi, yule jirani yako. Na msihi Mungu, nimekuja kukuombea, Mungu akusaidie. Hata uwe umelala usikie kama kuna jiwe limeondoka juu ya moyo wako, limetupwa, utakuwa huru kwa jina la Yesu. Mungu akubariki. Utasoma pia kitabu cha Luka sura yake ya 6 na mstari wa 40, no, sura ya 6 mstari wa 27. Nisome pale kwenye nimesema tu Mathayo au nisome, nimepata Luka haraka hapo, kitabu cha Luka 6:27. Luc 6 verset 27, nous lisons au nom glorieux et puissant de Jésus-Christ notre Seigneur et Sauveur. Lakini ninawaambia ninyi, yes, lakini nawaambia ninyi mnaosikia, pendeni adui zenu, muwatendee mema wala wanaowachukia ninyi. Muwabariki wale wanao walaani ninyi, muwaombee wenye kufanya jeuri kwenu. Amen. Oh, kumbe na katika maombi yetu tunaweza kuombea maadui. Kumbe wakati tunaombea maadui ndio tunawaroga kuzidi wakati tunawatukana. Kumbe wakati katika maombi yetu tunamkamata Mungu kuwa ndiye jaji, hakimu wetu. Kumbe ndio tunawatesa maadui zetu kuzidi wakati tungewajibia. Mungu, ninashtaki huyu anayenitesa. Mungu, mbona wewe ndiwe hakimu wa kweli katikati yetu? Mungu, uko unaona huyu mtu ambaye ananitesa kazini. Mungu, uko unaniona. Mungu, ninaomba unipe haki yangu. Mungu atatenda, sababu umempa nafasi. Watu wengi wameacha kumpa Mungu kazi. Tuwaombee maadui zetu. Ninapokuambia waombee, sikwambie uombee kama mjinga, lakini kilio chako juu ya ubaya wanaokufanyia uipeleke mbele za Mwenyezi Mungu. Mungu atakupa haki yako na kukubariki. Ninasema leo ninaachia hapa kukuambia usome Mathayo 5:43, 44, Luka 6:27. Lakini neno kubwa letu liko neno chuki. Usichukie ndugu yako, usichukie mwenzako wa kazi, usichukie jirani yako au kumuwekea chuki. Hii chuki nimeita nongo, nimeiweka kanda kale kitu ambacho unaweka, yani hasira ya kudumu ndani yako, uiondoe uwe huru, sababu chuki, hasira haitimizi mapenzi ya Mungu. La colère n'accomplit jamais la volonté de Dieu. Ikiwa chuki haitimizi mapenzi ya Mungu, kumbe nayo tuiache na mioyo yetu itakuwa huru. Kuna mtu unayemuona mwembamba kabisa, lakini wakikuonesha roho yake ni nene, ni kubwa, sababu ina furaha, hana mizigo mizigo. Kuna mtu unaweza waza ni mlemavu, lakini ukimuwinda kiroho hauwezi kumpata, sababu ikiwa moyo wake hauna mizigo mizigo, yuko huru kweli kweli. Na kutakia uwe huru kweli kweli. Maadui zako watakapokuwinda wakukute kwamba umevikwa mavazi ya utukufu, umevikwa joho la ushindi, joho la chuma, una silaha zote za Roho wa Mungu, silaha zote za Mungu unazivaa, sababu moyo wako hauna migogoro. Sasa utavaa silaha ya Mungu au silaha za Mungu aje wakati umeshaweka ndani yako silaha kwanza ya shetani, mbegu ya shetani, tunda la shetani ikiwa liko ndani yako. Mungu nataka akuje sasa afunike tunda la shetani, mbegu ya shetani haizunguke. La hasha. Fungua moyo wako, ondoa chuki, ondoa hii nongo, nawe utakuwa huru. Roho wa Mungu anataka ajaze moyo wako furaha, anataka ajaze moyo wako amani, afya ya kiroho, ukomavu wa kiroho, afya ya akili. Ikiwa unataka upate pia afya ya akili, ondoa nongo dhidi ya watu, afya akili yako inatumika. Maana hata wengine hata ndoa wanashindwa, alinisirikisha, alinifanya hivi. Nyuma mwisho wako ni nini? Nakutakia kufunguka kwa jina la Yesu. Wewe unaweza kuwa unadhani kwamba unachukua Biblia miaka hauna kifungo, kumbe na uko na kifungo. Wewe unaweza waza wengi wanasaidia wengine wanafunguliwa, lakini yawezekana wewe kuna kifungo kinakutesa. Leo kwa jina la Yesu kiache, ufanane waenda mbingu. Ufanane waenda mbingu, na Mungu atatukuka ndani yako kwa uwezo, mamlaka na utukufu wa jina la Yesu. Mimi na wewe tuwe huru, tuondoe nongo, tuombee maadui zetu, tuwe na furaha ya wokovu, tuwe na amani ya roho, maombi yetu ipate kibali, tuwe wepesi kiroho, tusijibebeshe mizigo kwa sababu ya wengine. Maana shetani anaweza kutumikisha wengine kusudi wakubebeshe mzigo wewe.
Wengine wanaweza kuzuia usiende mbingu, kumbe inakutakia wewe uwe makini. Shetani ananguruma kama simba akitafuta yule atakayemumeza. Kitabu cha Petro wa kwanza 5:8. Wewe jikaze usimezwe, sababu hii nongo shetani anaweza kuitumia, na unafanya miujiza ukizani kwamba uko huru, unasaidia wengine, unafunguliwa, kumbe wewe ndio mfungwa kuwazidi. Na kuombea Mungu kuanzia sasa, uache moyo wako kuwa mweupe na Mungu atatukuka kwa jina la Yesu. Amen, amen, amen mara elfu. Mungu akubariki. Ubarikiwe.